Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, Mungu amekuwa mwema kwetu, ametupa kuiona tena siku ya leo. Nami nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunayo tafakari inayotoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 3. Biblia inasema, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso. Huyu ni Paulo anamwambia Timotheo, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Paulo anamwelekeza Timotheo kwa ajili ya kusimamia neno la Mungu la kweli. Na Paulo anamwelekeza kwa sababu Timotheo ni mwanafunzi wake, amejifunza kutoka kwake. Kumbuka kwenye Wagalatia Paulo alisema mtu yeyote atakayehubiri injili tofauti na hii ambayo ninayoihubiri mimi na alaaniwe. Na alaaniwe. Na si mwanadamu tu, bali hata malaika. Akitokea mtu atakayehubiri injili tofauti na hii ninayohubiri, na alaaniwe. Na tunaona hapa anamwambia Timotheo ni namna gani anamtaka aweze kushughulikia swala hili, kwa manake kuwazuia, kuwakataza wale ambao tayari wanafundisha elimu nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanalipotosha kanisa. Walikuwa wanafanya yale ambayo hayampi Mungu utukufu. Anasema hayampi Mungu madaraka. Yanaleta maswali. Yanawafanya watu wanakuwa na maswali. Leo tunaona ni namna gani ambavyo kuna maswali mengi sana juu ya kanisa. Mimi sijui kama wewe unayenisikiliza unaelewa hiki. Na kama unaelewa, sijui umeibeba katika mtazamo gani ama unafikiri nini. Tumekuwa tukifikiria kwamba maswala ya Mungu ama swala lolote linalohusu makanisa kufundisha ni mambo ya watu, dini, sijui na nini. Hapana. Naomba tuelewane leo ya kwamba kwanza nafsi iliyo hai ni mamlaka ya Mungu. Iko chini ya mamlaka ya Mungu kwa sababu imetokana na uumbaji wa Mungu. That's number one. Number two, anayefundisha nafsi hizo, anayehusika na kuwafundisha watu hao, anatakiwa atembee na anene yale yatokayo kwa Mungu na siyo yatokayo kwake, kwa sababu anawalisha watoto wa mtu fulani. Wewe unapopewa kuwatunza wale watoto, utataka kutoka kwa, itabidi utafute kujua kutoka kwa mzazi kwamba watoto hawa huwa mnawalisha nini jamani, umenipa mimi niwabebe, chakula chao ni nini mnawalisha? Wewe huwezi kupokea tu mtoto alafu kisha unaanza kumlisha mataputapu, huulizi. Hapana. Sasa leo tunaliona kanisa limebeba sura hiyo, sura ambayo inaonyesha kulishwa vitu ambavyo sivyo, ambavyo havileti madaraka ya Mungu, vinaleta maswali na havileti madaraka ya Mungu. Maana havileti utukufu wa Mungu, havimuinui Mungu, havimheshimishi Mungu. Ndio maana vinaleta maswali. Kwa hiyo maswali yamekuwepo ni mengi juu ya kanisa la Kristo, juu ya mafundisho, kwa sababu kuna tatizo. Sasa Timotheo aliagizwa na Paulo aweze kushughulikia hilo. Na mimi niseme, wewe mtumishi wa Mungu ambaye umebeba dhamana, usikae ukasema kwamba wanaofundisha shauri yao. Tumebeba dhamana. Paulo alimwambia Timotheo aende akasimamie hilo na akataze. Na sisi tumepewa mandate ya kuweza kusimamia na kukataza. Tumemwona Paulo akikemea wazi wazi kama nilivyosema ya kwamba mtu yeyote atakayefundisha fundisho ambalo ni tofauti na hilo na alaaniwe, hata kama ni malaika. Kwa nini alisema hivyo, na kwa nini alipewa ujasiri wa kusema hivyo, na kwa nini alipewa kazi ya kusema hivyo? Ni kwa sababu elimu aliyokuwa amebeba ya Mungu ilikuwa imebeba utukufu wa Mungu na haina maswali. Ilikuwa na maswali kwa wale wasioamini, lakini kwa wale, yani maswali kwa watu ambao hawataki kumjua Mungu, hawataki kusikia Mungu. Lakini kwa wale wenye kumtaka Mungu, anasema alikuwa anaihubiri injili iokoayo. Maana injili hiyo aliyoihubiri ilikuwa inaokoa na ilikuwa inafanya kazi. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kutambua hilo ili tuweze kusimama na kufanya kile ambacho tulitakiwa kufanya. Anasema mstari wa 5, walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamira njema. Hakuna injili inayoweza kuhubiriwa nje ya upendo wa Mungu. Na upendo wa Mungu ndio unapokaa ndani ya mtu huenda kupeleka neno ambalo linamuunganisha mtu na Mungu, kwa sababu linamkutanisha mtu na upendo wake Mungu. Ndipo yule mtu aweze kukaa ndani ya upendo wake Mungu ambao unabeba moyo safi na dhamira njema na imani isiyo na unafiki. Sasa leo tunaona kwamba jamani, mimi sijaelewa na Mungu atusaidie. Kwa nini ndani ya kanisa tunabeba unafiki tena kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya lile neno, kwa ajili ya mambo yote yale ambayo ni ya Mungu yanayomhusu yeye, tunabeba unafiki ndani yake? Hakuna sababu. Hii ni dalili ya kwamba kuna elimu potofu imepatikana ndani ya mtu huyu, aidha imesikika sasa ama ilikuwepo na ilikuwa imekaa tu imekula kobis ndani, na ikafika wakati sasa ikajifunua. Tuweze kuelewa kabisa ya kwamba Mungu, kwanza niseme hivi, injili ya Yesu Kristo ni nyepesi kwa sababu inafungua watu nira. Alisema jifunzeni kutoka kwangu kwa sababu nira yangu ni nyepesi. Kwamba unapompa mtu neno la Mungu linabeba wepesi wa kumfungua. Sasa leo tumeachana na neema ya wokovu, tumeingia kwenye sheria, tumerudi kwenye sheria fulani ambayo haitustahili sisi. Sasa niseme ya kwamba tatizo ambalo linatupatia sisi kanisa kushindwa kusimama katika kile tunachotakiwa, tuna struggle, tunahangaika kufikia hatua fulani, na tena tukienda tukifika mahali fulani pangala tunadondoka. Ni hapana. Bwana anataka tubebe upendo wake ili kile anachokiachilia kutoka kwenye kibao cha moyo wake kinapofika kwetu kinafanya kazi, kinakutana na Roho wa Mungu, kinafanya kazi ndani yetu, Roho wa Mungu akishughulikia nafsi zetu na miili yetu. Na bila hivyo tunajikuta kwamba leo hii jamani, kanisa tumebebeshwa maswali, tumebebesha watu maswali. Sasa haya maswali nani atayajibu? Nani atayajibu? Tumewafanya watu ulimwenguni wamekuwa na maswali kwa ajili yetu. Kwa nini? Nafikiri tufike mahali tuweze kuelewa yatustahilia kufanya ni nini, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu inavyostahili na utukufu wa Mungu uweze kuonekana na neema ya Mungu iweze kupatikana kwetu. Paulo alikuwa makini sana akifuatilia wale wanaoitwa ni walimu wa uongo ambao wanawatwisha watu mizigo, kuambia watu lete hela hii, lete hii, lete hii, lete hii. Watu wanakuja wanamdanganya watu, wanafungua kanisa, wanawadanganya watu, wanachukua pesa zao, wanaenda. Jina la Kristo linatukana. Lakini hao waliofanya hivyo wala hawana neno la Mungu ndani yao. Hawana. Nimeona mwingine alikuwa hapa Tanzania akidanganya watu, watu kumuona watoe 500,000, ameibia watu pesa, akachukua pesa nyingi sana, akarudi zake kwao Kongo, kanunua magari, kawatukana watu wa Tanzania kwa ujinga na ufala ambaye tumekuwa nao.
Wale waliokwenda wakifikiri wanaenda kwa mtumishi wa Mungu, akaoa kabisa na binti wa huku. Aya, akafukuzwa, akaenda, amekaa kwao, ametengeneza misingi yake, amerudi sasa anadanganya watu tena kwenye mtandao na watu wanamfuata. Sasa jamani, jina la Kristo lifike mahali libebe heshima yake, na hakuna atakayeweza kuheshimisha jina hilo isipokuwa ni sisi ambayo tumebeba jina lake, sisi ambayo tumeitwa watoto wake, sisi ambayo tumeitwa kwa jina lake. Na tutafanya hivyo wakati tutakapokuwa tunakemea hayo. It is our responsibilities. Mungu ametuweka sisi kama mawakili wake. Mungu ametuweka sisi kama watchers, walinzi. Paulo haya alifanya kwa sababu alikuwa kama mlinzi. Alitambua yeye ni mlinzi. Alimtrain Timotheo ili Timotheo aweze kusimama, akamwagiza, wewe nimekuagiza hili ili iwe hivi. Sisi jamani, mbona tunashindwa? Tumefeli wapi? Tumefeli wapi kanisa? Kila mtu anaona kwamba mambo ya Mungu ni ya yule mtu, mi hainihusu, mi na mimi na ya kwangu yanayomhusu Mungu. Hapana, tuna injili moja tu, moja tu iokoayo na ipelekaye watu mbinguni. Sasa kama kila mmoja tumechanika chanika na kila mmoja anafikiria hivi, anafikiria hivi, anafikiria, kwa nini tusirudi pale mahali kwenye injili ya kweli? Wewe kaa kwenye dhehebu lako, fanya, lakini rudi kwenye injili ya kweli. Na wewe kaa kwenye dhehebu lako, lakini rudi kwenye injili ya kweli. Na wale ambao tayari wako kwenye injili ya kweli, tusimame kwenye injili ya kweli ili tuweze kulifuta jina la Kristo linalotukanwa. Tufute yale matukano. Hatuwezi kufuta yale matukano kwa kuingia kwenye malumbano ya kushindana. Hapana, tutayafuta kwa sababu tumejua wajibu na jukumu letu, tukalitekeleza. Na kulitekeleza ni kufanya kilicho sahihi ili Mungu aonekane katika hicho, ili jina lake litukuzwe katika hilo. Tafakari yetu ya leo inatupa sisi kutafakari kwa kujitambua. Mimi ni mhusika mkuu wa kulisafisha jina la Kristo kutoka kwenye matukano ambaye shetani analiaibisha jina la Kristo na sisi tumenyamaza. Wajibu wetu ni wajibu wa kila mtu anayesema ameokoka, kwa sababu tuliokolewa ili tuliinue jina lake. Taifa la Israel walizaliwa kuwa taifa ili watu wa mataifa huko waliokuwa wanaabudu miungu wawaone wao na kuyaona matendo yao, wamgeukie Mungu wao. Kwa maanake wao ndio waliwekwa kusafisha jina la Mungu lililochafuliwa na Adamu na Hawa, na watu wote wakageukia mkondo huo. Kwa hiyo Mungu akazalisha taifa ambalo linaweza likasafisha jina lake, na taifa likasombwa nao likaenda vile. Sasa na kanisa nalo, sisi ni kanisa, tumeokolewa ili tuweze kusimama katika hiyo nafasi, na kanisa na sisi tena tunaenda huko? Hapana. Imefika wakati lazima na ikajulikane wana wa Mungu ni wakina nani na wana wa Ibilisi ni wakina nani. Na si mimi nasema, ni Biblia imesema. Na tena si Biblia ilisema tu, kuna mtu alipewa akaandika akaonyeshwa akaandika, ambaye si mwingine ni Yohana. Yohana akasema, jamani, na ijulikane. Mstari wa 10 sura ya kwanza wa waraka wa 3 wa Yohana asema katika hili kwanza, alianzia mbali na ndio utakuwa mstari wa kufunga tafakari yetu. Alianzia mstari wa 8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Wewe unasema mi mambo yake hayanihusu, mi ana nguvu za Mungu, ananiombea na mimi naona mafanikio. Unajua anakuombea kutoka kwenye nguvu gani? Hapa Biblia imesema atendaye dhambi ni nani? Ni wa Ibilisi. Na kama yeye ni mtenda dhambi ni wa Ibilisi. Na kama ni wa Ibilisi, wewe unapokea uvuvio kutoka wapi? Kutoka kwa huyu ambaye ndio yuko naye, ndio aliyempa huo uvuvio, ndio aliyempa hiyo uvuvio ambayo ndio anauachilia kwako. Anasema kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Umeona hapo? Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Manake kila mtu aliyeokolewa, Kila mtu aliyeokolewa hatendi dhambi. Anasema wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Wokovu manake ni nini? Ni kuzaliwa kutokana na Mungu, kuzaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Na mbegu hiyo isiyoharibika inatakiwa ibilisi asipate nafasi ya kuiharibu, hata aweze kupata upenyo wa kupenya ndani yako, hata aweze kufanya makao. Lakini leo tunaona anapenya. Swali, anapenyaje? Ni mbegu gani hiyo ambayo iliyonizaa mimi? Kama tukisema kwamba ulikuwa hujaokoka, nitakuwa nasema makosa. Anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Jamani, nimesema si mimi nasema, ni Biblia imesema. Na tafakari yetu tunaifungia hapo. Kila mmoja ajitafakari namna gani tunaishi, tunapokea uvuvio kutoka wapi, na jinsi gani tuendelee kuishi ili kusafisha jina la Kristo Yesu kutokana na jinsi alivyoleta wokovu. Alileta wokovu akatubebesha sisi dhamana ili tuweze kusimama na kuportray good image of him, tuweze kuachilia ule mfano na sura yake ulio halisi kwa ulimwengu, kama ilivyofanyika kwa Adamu, ilivyofanyika kwa taifa la Israeli, na sasa ni kwa kanisa. Tafakari, uvuvio unaopokea ni kutoka kwa nani? Kama unaishi ukitenda dhambi, Biblia imesema hapa, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Swali, mimi nitakuwa wa nani kama natenda dhambi? Biblia tunatuambia kwamba kusengenya ni dhambi. Mimi ni wa nani ninayesengenya? Biblia inasema zinaa ni dhambi. Mimi nitakuwa wa nani kama bado nafanya zinaa? Mungu amesema, Biblia imesema, wafiraji, waizi, wazinzi hao, wasema uongo hawataingia mbinguni. Mimi naenda wapi ninayesema uongo? Mimi, jamani, kanisa, let us take this thing seriously. Tuangalie haya mambo na tuyachukue katika maanishi wake ili tusije tukapotea. Haya ni maisha tunayoyaishi kila itwapo leo, na ndiyo yanayobeba uhalisia wa wokovu wetu. Israeli walitakiwa waishi hivyo ili waweze kubeba uhalisia wa wokovu wao, wakashindwa. Na sisi tumeshindwa. Hebu tumwambie Bwana atuwezeshe. Bwana Yesu tuwezeshe. Tumeshindwa, hatuwezi. Ndio maana ulimwachilia Roho wako Mtakatifu ili atusaidie. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie leo tuweze kuishi katika yale maisha ambayo yanayotakiwa. Tumetenganisha maisha yetu na wokovu, kitu ambacho ni makosa. Wokovu sio kitu chengine, maana wokovu uliletwa ili maisha yetu yakupendeze wewe. Tusaidie Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na Mungu atusaidie.